By the way, leo tumekutana na Nandy moja kwa moja kutoka kipande hiki ambacho kulikuwa kunafanyika event ya DSTV. Mambo Nandy?
Poa poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Hebu kwanza tumkumbushe mtazamaji leo kulikuwa kunafanyika nini hapa?
Kuna vitu vingi. Cha kwanza tuko hapa kama mabalozi. Cha pili tuko hapa kama wanafamilia. Cha tatu ni msimu wa Shangweka na DSTV. Cha nne pia tumefanya tangazo ambalo liko katika Shangweka na DSTV na wanafamilia. Kama wanavyojua DSTV wamepunguza sana sana, haijai kutokea DSTV kupunguza kiasi hichi vifurushi vyao. Kama mimi nikiongea kama msanii au kama mwigizaji wa tamthilia ya Huba, labda niongelee kuhusu watu wengi wanaoangalia Huba, mashabiki zangu. DSTV ukilipia Maisha Magic Bongo pale 19,000 tu unapata kuangalia Huba kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa saa 3 kamili mpaka saa 3:30. Ni wewe tu ushindwe wewe na msimu huu wa Shangweka na familia. Najua familia inaangalia sana, so to enjoy.
Hapo hapo kwenye Huba. Naomba nikupe tena nafasi ya kuelezea uhusika wako kwenye Huba kwa ambaye hana kingamuzi cha DSTV aweze kukushawishika anaweza kukitafuta DSTV.
Well, Nandy wa Huba ni Nandy ambaye anapitia misukosuko mingi sana. Alishawahi kuolewa akaachika, na ni mwanamuziki, so amepata mahusiano mapya yenye changamoto, and then mwanaume wake ambaye alikuwa naye kipindi hicho ambacho wapo kwenye ndoa alikuwa amefungwa jela, ametoka, so anamharass sana, anamfuatilia sana, anamnyima amani yeye na mahusiano yake pamoja na mama mkwe na kaka. Kuna vitimbwi vingi pamoja hapo hapo, mimi ambaye niko na mahusiano yangu mapya na huyo mtu wangu naye ana mtu wake naye anamletea fujo, so ni drama nyingi sana. Wasiache mtu ambaye hana kingamuzi aende chap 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 anunue kingamuzi chake ili aweze kuangalia kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Unashindwaje kuangalia? Ukikosa Jumatatu unaangalia Jumanne, tano marudio Jumapili. Yeah.
Nandy ni mwanamuziki lakini pia anaigiza. Nataka kujua yani unajigawaje ukaona huku una fiti na huku una fiti. Na changamoto zipoje?
Unajua uimbaji upo kila siku, naingia studio. Uigizaji tunapanga ratiba. Naingia set siku mbili, nafanya set kwa siku mbili kwa episode moja. Ndivyo hivyo ninavyofanyaga. So najua kabisa leo naingia set ni siku ya kuigiza, sio siku ya muziki. Na siku ya leo ni ya muziki, ni siku ya kuigiza. So unaweza kubalance. Na ikiruka kwenye TV that means nisha record, hata kama nitakuwa niko Songea, nitakuwa niko nchi za nje au wherever nafanya muziki, lakini huku Huba inaendelea kwenda.
Okay, sasa tuje kwenye muziki. Nandy Festival kidogo imekuwa kimya. Kwa nini?
Of course lazima iwe na mwisho. Tumefanya mikoa 7, ilikuwa ni very good experience ya kwetu sisi kama team na Nandy kama Nandy kufanya kitu kama kile, na itakuwa kila mwaka. Nilisema ni kama matamasha mengine. Niongelee mfano Fiesta ambayo iko miaka karibia 20, imetangia inaanza mpaka inafika sasa hivi imekuwa kubwa, na mimi ndo ndoto yangu hiyo kubwa. Hata kama Nandy hata kuja kuimba miaka 3 mbele au 4 mbele, lakini Nandy Festival itaendelea kuwepo kwa ajili ya vipaji vinavyokuja na ambavyo vitakuwepo.
Labda vigezo vya kushiriki kwenye Nandy Festival ulikuwa sana sana unaangalia nini na nini au utaangalia nini na nini?
Sisi tunaangalia watu wenye vipaji. Ndio maana hata ukiangalia Nandy Festival tuliwapa sana nafasi wasanii chipukizi, tumeimba nao mikoani tulipoenda, tumekuwa nao sana. Yeah, hicho ndo tunachoangalia, kipaji tu.
Okay, kuna ngoma mpya ya Nay wa Mitego ipo sawa. Kule ndani amekuongelea. Labda kabla ya kutoka ngoma aliwahi kukucheki bwana kuna hiki na hiki au ulikuja tu kuisikia ngoma?
No, nimeisikia, hajawahi kunicheki kuniambia swala lolote, lakini nimesikia pia ni moja tu ya creativity, simlaumu, ni moja ya muziki. Unajua watu wengi wanaimba watu na nini na nini, sijaona kama ni big deal.
Je, ni kweli na Nenga mmerudiana au ndo story kama kwenye muziki alivyoongea?
I think ana mtazamo kama mashabiki alivyokuwa, amejaribu kuwa shabiki. Yeah.
Okay, sasa changamoto sasa zinakuwaje labda kwa mtu wako wa ukweli na mtu wa Nenga kwa ukweli na ukaribu ambao mlokuwepo ukizingatia mlishaikuwa na mahusiano?
Sijakuelewa mtongo huku.
Labda sio unasema hamna mahusiano na Nenga kwa sasa. Labda kwa mtu wako ambaye upo naye kwenye mahusiano na nani, kwa jinsi ya movement zilivyo inakuwaje yani? Hakuna matatizo yote ambayo yanatokea?
Mimi niko single. Yeah, mimi niko single and sina mahusiano na Nenga siko naye.
Haya, cha mwisho ambacho nataka kukifahamu kutoka kwako. Siku ya fiesta ya Muleba I think mlipita kwa Ruge nani kaburini na kuweza kuomba pale, lakini baadaye kuna picha ambazo zilitrend mtandaoni na kusema kwamba Nandy amelia sana, lakini usiku alikuwa ipo kwenye stage anacheza kama vile na Billnass. Labda wewe kwako umeiona na umeichukuliaje?
I think watu wanataka watofautishe maisha personal na maisha ya muziki. Siwezi kuacha kulia. Yaani nitalia siku zote za maisha yangu kwa sababu nimempoteza mtu muhimu, na Na nitakapo ingia stejini ni lazima nivae husika. Nimeimba na Billnass, lazima nicheze. Hata kama ningekuwa ni mtu mwingine nimeimba na still hivyo hivyo ingekuwa. Yeah.
Asante kwa time yako.
Asante.